Sector ili wakulima wetu wapate pia mbegu kwa njia ya kisawasawa na bei ya kisawasawa. Your Excellency, kaunti yetu ya Nandi ilipata, we were very unfortunate in the sector of roads. In the last administration, wale macontractor ambao tuliwapata wakati serikali bado ilikuwa mzuri, tulikuwa na contractors wabaya, goigoi, hawakuweza kufanya barabara kwa njia mzuri. Baadaye mambo ya handshake ikafika, mabarabara yetu ikaumizwa, contractors hawakupewa pesa. Your Excellency, we are asking, as you consider to carry out affirmative action across the country for those counties that were disadvantaged on account of bad politics in the last administration, we are asking Your Excellency that you consider Nandi. Hapa kwetu barabara mingi haijaweza kuundwa. Ile barabara, Your Excellency, ya kutoka Kaiboi kwenda Chepterwai mpaka Kapkatembu, hiyo barabara ilikwama. Hii ya Chemuswo kwenda mpaka Danger pia hiyo ilikwama. Ile ya Imaki Nandi Hills bado tuko na shida. Ile ya pia zilikwama hiyo barabara. But we are happy, Your Excellency, that when we sat down with you the other day, you have a plan on how to ensure that the same is done. And we want to confirm to our people that hiyo barabara itashughulikiwa. Your Excellency, of the water needs in our county. But courtesy of bad politics again, the design ya hiyo dam iliwekwa chini mpaka kiwango ambayo haiwezi kutusaidia. Tunakushukuru juzi ulitoa amri kwamba the redesigning of Keben Dam be done so that we maximize on that project to ensure that we have water to cover our region and ensure that we have water in Nandi County. Na project nyingine hapa Nandi Hills ulitusaidia project ya maji ya shilingi milioni 500. Hiyo project, Your Excellency, ilikuwa na component ya sewerage, lakini baadaye pia kwa sababu ya siasa ikatolewa. Asante kwa sababu juzi uliwaambia watu wa water to redesign and include the sewerage component on that water project pale Nandi Hills, same to the one in Mosoriot and many other places. Kwa hivyo, Your Excellency, we are very grateful that the agenda of water in your government for us in Nandi you have already considered. Hata maneno ya sewerage hapa Kapsabet tulikubaliana na uliweza kutoa amri kwamba hiyo itashughulikiwa. We thank you as Nandi County, but I know this is also across the 47 counties. Ulikubaliana na sisi kwamba utatupatia shilingi milioni 100 ya kujenga industrial park hapa kaunti yetu ya Nandi. Na ile kazi ulinipatia ni ya kutafuta shamba. Your Excellency, nimetafuta, kupatikana shamba hapa ni kibarua. Ile shamba ambayo kidogo inaweza patikana iko pale Chemase, about 100 and something acres of land. Lakini sasa hiyo iko katika the edge. Assuming Kisumu wao wataweka industrial park yao around Miwani, that area, inamaanisha we will have two industrial parks in the same area. We are requesting and we thank you because when we sat down with you juzi, tulikubaliana tutazungumza, tutafute shamba ya kuacquire hapa within Nandi, hapa Kapsabet, around Nandi Hills, so that we have good land available, not just for the industrial park, but also for the university and many other development programs ambayo sisi tuko nayo. Your Excellency, ulikuja ukatuwekea jiwe la msingi kujenga factory ya maziwa pale Kabiyet. Hiyo kazi ya factory tumeijenga, we are at about 90%. One of the other challenges that we have on that aspect of the factory, Your Excellency, is that we had a program that we partnered between county government and the national government, where we were building structures for coolers, na serikali ya national government ilikuwa itusaidie kutuletea machine na hiyo equipment. Sisi hapa Nandi tumejenga, tuko na 30 cooling structures ambayo iko tayari, lakini kidogo ile maneno ya coolers ilikwama. Your Excellency, I am aware that your administration is working on it, na hapa Nandi tunahitaji so that we can be able to do value addition for our milk so that we can change the economy of our people. Hapa Kapsabet tuko na wanabiashara na watu wako sana wa bodaboda, watu wako mama mboga. Tunahitaji hapa tujengewe market kubwa. Tumeona ile market tumejenga sehemu zingine. We are asking Your Excellency you consider county government, the county of Nandi to have two, three major markets so that wale ambao wenye serikali hii Akina mama mboga na wengine wapate mahali ya kufanya biashara kwa njia ya kisawasawa. Finally, Your Excellency, we thank you kwamba ulipopata kiti hii, you have considered a number of our sons and daughters here. We do not want to say who and who, but we appreciate you. Ukiona vile wewe umetupangia kutoka kwa Head of Public Service, tunakushukuru kwa sababu ya hiyo nafasi. And many others ambao wako hapa. Lakini pia, Your Excellency, bado iko watu hapa moja, mbili, tatu. Wakati wewe unaendelea kupanga serikali yako, we have able men and women professionals who can support you because they believe in your agenda. Wakati Rigathi Gachagua anasema lazima wale watu wanasaidia wewe kufanya kazi are those who believe in your agenda. You will find a lot of them in Nandi, Your Excellency. And we are hoping that as you continue working on this program, you will be able to support us and continue working with us. Your Excellency, you stood with our churches in Nandi. Ile kazi inaendelea ya Anglican Church, hapa tunajenga plaza hapa Kapsabet. Pale AIC Bible College kuna kanisa kubwa ambayo wewe unatusaidia. Katika makanisa yetu yote umetusaidia. Tuko na furaha, Your Excellency, hapa katika kaunti yetu ya Nandi, we have a new field under the SDA Church ambayo inasimamiwa na president wetu Pastor Eliaza Kogei, ambaye yeye ni president wa West Rift Valley Field. Hawa SDA wanapanga kujenga a new headquarters yao. Tumeambiwa wakati ile ya Eldoret ilikuwa inajengwa, ukiwa deputy president uliwapatia pesa zaidi ya milioni 10 kujenga headquarters kusaidiana na wao. Sasa hawa ni watoto, and you know a child has to be better than the parent. Sasa ile siku tutakuja kwako around October, tutahitaji mkono wako ili hii field na headquarters yao inapojengwa, hata na wewe upate kusaidiana na sisi so that we can be able to continue building the partnership that we have between the church and our communities. Kwa hivyo sitasema mengi zaidi ya hapo. Wananchi, yale mambo mengine hatukusema, we have sat down with the president. He understands this county in and out, and we know his development agenda for the nation and for us as Nandi is firm, and we will continue to support you in that agenda. Wacha sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe senator wetu ambaye atazungumza na kumwalika majority leader pamoja na majority leader wa Senate na National Assembly, alafu tuweze kukamilisha sehemu hiyo, tukuje kwa viongozi wakubwa. Asante sana, karibu senator wetu.
Bwana asifiwe. Chamgei, ongikatkei kole Bwana asifiwe. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Rigathi Gachagua, AKA Riggy G, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, Musalia Mudavadi, and our neighbor Mudavadi, viongozi wenzangu, yangu yatakuwa machache. Your Excellency, with your permission, mi biik kidogo che kakiutie. Nimeona former minister wa Lands, Farida Karoney, sijui amekaa wapi. Tuko na former PS Tuimur, kikatuiyo ak shetani eng oret lakini kokoek gaa. So asanteni sana, nafikiri hawa ndio wachache. Ako kosik meche sacheng arap Chumba ak arap Korir, mi beek che cham kiberuri siketise sikokonda kabisa chesawilianoto. Your Excellency, yangu yatakuwa machache. Mameche kemwaun ng'alek chechang. Kiketet ak kepangan. Akale bororiet makitorokto tuch che kitumuren. Akilechech nebo gaa iitu amakiteb. Ng'alechu kakiyat tugul chu ingen ak ingen Nandi isirech achek tugul. Achek kityo kingen tuguk aeng. Kele kinyikisi Cherop ak kwakwa ole rue teta kosir ole akete. Ko makitinye ng'al anan nee bororioni? So makimeche kele kingen kele tanyi kitinye kobo senge. Kityokchini kokas maat ra amu makingen tun kwoin. So ameche ale Your Excellency, kiboiboi kabisa boisionik cha kakotet kandoik, kiketum ng'weny, kiketet, kikepangan, ingenechi inye nekitou.
Kitou ng'alechu tugul che barabaresiek kong'etegei olin bo Tinderet akoi Mosop. Ng'alechu kakimwa tugul chu ko kiketet ak kiketum ng'weny tugul ako mirit nepko ko inye ibo gaa ako ii nenyo ako ii lakwenyo ako kekonin songolietab kirwoknotet nebo emetab Kenya. Kimeche kele kiboiboi nemakimwoe lakwa nebo kapchi. Kongoi kabisa amu kikilgei. Ndakiketoptopeni o tami arawek 6 kamiti sahi aitunech cheloen. Amu cham kindo Land Rover nemondo burek akoi Kisumu kila. So kongoi korok ne nenyu ak Rigathi nitoni kiakenamech. So koisoru biik chechang sinyen takwa kebe shau ng'ie Nandi Hills yu kebe kono. So kelein kongoi because nyiganatet nino ak kimnatet ak sautik chebunu tisik, Your Excellency, ko kikonech nyiganatet. We want to thank you. Kimeche kele kongoi, baibai Nandi ichu. Inyegei neketing'enen kamang'unet. Kibwoti kele o nebo ra o kisobe ak kesobe ak kemeche kesom patrinik kityo ak bishops. Olechi Mungu mat kochok sai ko President Arap Ruto. Kimeche keam kabisa kokas mat. Anan maunot? Lechi Mungu kotukoken kidogo, angoje kidogo. Ya mwisho nebo let, kikose ng'al chelen kole emet. Kokikoshine ak bichu. Kikibe kurait tarik 8 arap 8 ak arap 9, tarik 9 arap 8 iib kura. Keba Supreme Court iib kokeny. Angot eng Kipsengwet ko kiib akongen Mungu. Oye, mami handshake ra. Mami kabisa. Ngwa boiyondono kokawai Nairo. Alechi konech kainet nebo boiyop kok ak namba chebo simet sir kila tarik 31 otuitosi ak chobo boisiek. Singilekei eng olin bo nenyo serikalit ikweri ak kemeche kele kweri ak bororiosiek chun bo chebo maswek tugul. Amesich wasiwasi. Chichoto no kikoimech chebo ui, oiye torchin neb ra. Ak inamte nobo museret no ingen matirenik sikokwa kabisa kolin. Basi ya mwisho tu, mheshimiwa, wale wako hapa hawasikii lugha. Nimesema bei ya mbolea imeshuka na mvua imekuja na tunaenda kulima. Hiyo ndio ajenda yetu kubwa katika kaunti ya Nandi. Hiyo ndio ajenda yetu. Si tunasema mbolea imeshuka? Si mvua imekuja? Si tunaenda kupanda? So wale hawasikii, sisi tumesema namna hiyo, tunajikazana. Hiyo ndio maneno. Basi, Your Excellency, ya mwisho tu kwa Kiswahili kabla nijekaribisha ndugu yangu wa majority, ndugu yangu Kimani Ichung'wah. We are very grateful and we wish you well. I think today was a day of thanksgiving. We want to thank God, Your Excellency, for you. We want to thank God for Rigathi Gachagua, for standing with you, the son of Mau Mau, for standing with you and being with you. We want to say thank you to Prime Cabinet Secretary and even Speaker of the National Assembly, Speaker Moses Masika Wetangula, for standing with you so that you won decisively. And you won by landslide, Your Excellency. That is why we are proud of you. You won, it was declared by IEBC as per the Constitution. It went to Supreme Court, it was confirmed. I think it is the right time for the country to move forward because we know the plan you have for this country is to ensure economic recovery and transformation of economy and lives of our people from Nandi and across the country, Your Excellency. We want to tell you, Your Excellency, as our leader, the beloved leader of the Republic of Kenya, we cannot allow this country to be held hostage by one individual for so many years. I think this is the right time that our wananchi walifanya division of labor. Walikuchagua ukuwe rais, wale wengine wakakuwa upinzani. Kila mtu afanye kazi. And we want to tell you from Nandi, we want to ask you, there will be no cooperation. Alisumbua Kibaki akaweka nusu mkate, akasumbua ule ndugu yetu wa Cerelac akampea handshake. Wewe umekula Mogoriet, usipatie nafasi aingie katika serikali yetu. Ama namna gani, wananchi? So hatutaki mambo ya cooperation, handshake, sijui nusu mkate. Ule mtu ajipange for 2027. Na Your Excellency, hii 2027 ushamaliza. Hawa wakubwa wako na wewe.
Na mambo unaendelea tu, you are still very young, hatujui hapo mbele, but wewe utakaa na sisi kwa muda kwa sababu we believe in the agenda. And Your Excellency, these people should give you a break. Wewe ulichukua uchumi ambaye ilikuwa imekuwa rejait ama chemunata ile imeharibika kabisa, unajaribu kupiga kiraka ndio ibadilishe uchumi ya Kenya. Let them give you a break so that you can transform the country and give us an opportunity to go forward, Your Excellency. So mameche amwa kosir yotok, ara obaibai otach president nenyo nebo emetab Kenya. Obaibai kabisa. O tayari keyai boisiet. Kotko mokere ole matiriot nening ako korokorotu anan maunot. Ngalen kioai sehemu neng'wong ako bichu tugul, Your Excellency, chekikochi kasi ko bichu chekisirech wapigaji kura. Ndakimabir kura tamakimi yu. So meche kerobokyi bichu kabisa ak kerib kando amu icheket. Kongoi amu arap Koskei Felix ak chun alak chesere sere. Kimeche ketet kityo kingen kele inye ko kapkonyikis boisio amu iborie emet. Iyokwech Rigathi ko ngomi arap Koskei koitu report kaketoche ak kekonin ng'ulek. So asanteni sana, Mungu awabariki. Ni heshima nimkaribishe ndugu yangu Kimani Ichung'wah, Leader of Majority at the National Assembly, aongee, atambulishe, na pia niko na majority leader wangu Senator Aaron Cheruiyot wa Kericho, pia atapata nafasi na masenators wengi wataonyeshwana. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet amakwak kiy age tugul nemie.
Asante Senator Cherargei, Mheshimiwa Rais, Deputy President na Prime Cabinet Secretary na viongozi wengine wote wakiwemo viongozi wetu wa kidini. Chamgei tugul. Nimesikia yale Cherargei amesema, hata ya Nguseret nimeelewa kidogo kidogo na iko sawa. Mimi nakubaliana na wewe hapo, Cherargei. Mheshimiwa Rais, ukinikubalia niulize wabunge wale wengine wote ambao sio wa Nandi County, tafadhali tuje hapa tu mbele ili niweze kuwajulisha. Na nikiambia Bishop, najua wakati ilikaa kama umesahau kutuombea, mimi sikuwa nimesahaulika, sababu wakati ulisema watu wa Nandi wasimame, nikasimama, lakini mbunge wa Aldai akaniambia tumesema wale wamechaguliwa Nandi. Na unajua mimi huwa nawaambia wabunge, tafadhali tuje hapa mbele. Huwa nawaambia, na nisikia ndugu yangu Kitur akisema nilizaliwa hapa Nandi, lakini ukweli Bishop, mwenye alizaliwa hapa Nandi ni mama yangu, amezaliwa hapa Kipchamo. Ndio maana mimi husema nikiwa hapa Nandi, ami gaa, ami gaa kabisa, sababu nikiwa Atowet ya mama yangu, mzee akileta shida nyumbani, tuambiwe turudi kwetu, si nitarudi kwa akina mama? Kwa hivyo wewe Kitur ujipange. Kikiumana Kikuyu, mimi nakuja Nandi Hills. Nitaanza tu hapa kwa mheshimiwa mzee wetu ambaye sasa ndiye baba wetu kwa bunge la kitaifa, Mheshimiwa Samuel Moroto kutoka Kapenguria, West Pokot. Mheshimiwa David DK, tunamuita DK wa Soy. Unaweza keti tu nikujulisha. Tuko na mheshimiwa ambaye ni rafiki huyo mzee, nimesikia hiyo maneno, Mheshimiwa Sudi, na nilisikia jana wa Kapsaret, nilisikia jana akiuliza anaweza tuma watu wawili kuja Ikulu kesho kukuletea memorandum. Asitafute watu wengi, Engineer Oscar Sudi ako hapa na ni rafiki yake. Tuko na mhasibu CPA Julius ambaye ni mbunge wetu wa Kesses. Tuko na mama wetu wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye pia ni deputy speaker wetu, Mama Gladys Boss Shollei. Tuko na Mheshimiwa Omboko ambaye pia ni chair wa Speakers Panel. Nimruke huyo kidogo. Tuko na Mheshimiwa Cherorot, Mheshimiwa Cherorot wa huko kwetu Kipkelion, West, mahali East, sorry, mahali baba yangu pia alizaliwa. Tuko na mheshimiwa wetu Bishop Kosgei kutoka Baringo County. Tuko na mheshimiwa wetu wa Keiyo South Gideon Kimaiyo. Tuko na mbunge wetu kutoka hapa Uasin Gishu Mheshimiwa Wainaina. Tuko na mheshimiwa wetu wa Hamisi, Mheshimiwa Gimose. Tuko na Titus, mheshimiwa wetu Titus. Tuko na mheshimiwa wetu Beatrice kutoka Vihiga County. Tuko na chairman wetu wa defense, ndiye anachunga nchi yetu, Mheshimiwa Koech. Tuko une Mwathe. Tuko na Mheshimiwa Mwathe kutoka Turkana. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Busia wa Nambale, Mheshimiwa Geoffrey Mulanya. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Kuria East, Mheshimiwa Kitayama. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Laikipia West, Mheshimiwa Daktari Wachira Karani. Tuko na mama wetu wa Turbo, Mama Janet Sitienei, na tuko na mbunge wetu wa Afrika Mashariki, Jumuiya la Afrika Mashariki, EALA, Mheshimiwa Omar Hassan. Nataka nimuulize kwa niaba ya hao wote, ndugu yetu na jirani yetu Mheshimiwa Didmus aje atusalimie.
Asante sana watu wa Nandi, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Yangu ni machache sana. Kwanza nimetumwa na watu ya Bungoma kuambia rais wetu kwamba sisi watu ya Bungoma tuko na imani na wanaume na wanawake ambao wameweka pamoja ili kukusaidia kubadilisha uchumi wa Kenya hii. Na nafikiria wakati historia itaandikwa hapa Kenya jinsi ulivyokarabati uchumi yetu, kanisa hitapatiwa tu nafasi katika footnote, lakini itakuwa na chapter nzima, kwa sababu kanisa imekuwa katikati ya uongozi yako. Na nikuambie ya kwamba zawadi kubwa ambayo umepatia kanisa ni msimamo wako dhidi ya wale watu ambao wanafikiria ati mwanaume ataoa mwanaume mwenzako. That is the best gift that we have given to the church of this country. Na niseme rais, unajua kawaida yetu sisi kama vile tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na katika mila na desturi yetu ya Afrika, tumeumbwa ili ukiwa mwanaume unaoa mwanamke. Hata kama umeketi kwa gari na mmefinyana, kama jirani yako ni mwanaume anakufinya, unamwambia Kimani Ichung'wah bana, songa mbali, unanifinya kabisa sana hapa. Lakini kama ni mama anakufinya akikulalia, hata wewe unajisahau pia umemlalia na safari inaendelea. Hivyo ndio tumeumbwa katika nchi yetu hii ya Afrika. Na rais, kama kuna wale vichwa ngumu ambao watagaidi amri yako na waoane wanaume kwa wanaume, watafutie sehemu wafungwe kwa rumu, wakae hapo mpaka vile mmoja wao atapata mimba, ndio wafungulie waende nyumbani kwao. Nafikiri hiyo lazima tuseme hapa kwenda mbele. Ya mwisho, rais, unajua wakati mimi naketi na nasikia watu wanasema ati watakuondoa kwenye kiti. Wakati tulikuwa tunafanya campaign ya kukutafutia kura, sisi viongozi ambao tulisimama na wewe hatungetoka kwa nyumba kukuja kukufanyia campaign bila koti ya baridi kwa gari, ya kuenda kwa seli ya baridi, na pia elfu kama 500 hivi ya cash bail, sababu tulikuwa tunashikwa every time. Saa hii tukielekea huko mbele, we don't have to carry a jacket, we don't have to carry money for bail. Nao utashindwa namna gani katika imama ya kwenda mbele? Biblia, it has got a whole chapter on how God will deal with the sinners. Our constitution has got a whole chapter on how to deal with the criminals. Those sinners who engage in criminal activities, who engage in sins, they should not distract you. Focus on the delivery of the agenda to the Kenyans. The Constitution and the Bible provides a mechanism on how this country will deal with them going forward. Kwa hayo mengi na machache, Mungu akubariki sana.
Asante Mheshimiwa Didmus. Mheshimiwa Rais, sababu mengi yamesemwa, hata mimi sitaki kuwa na mengi, lakini nishukuru hasa viongozi wa kanisa na bishop wetu Kwa yale mahubiri na mahali tulisoma Psalms. Najua Mheshimiwa Rais, Bishop aliyasema akituhubiria hapa, wewe uliulizwa usaidizi wako hutoka wapi, na watu wengi hawakuelewa. Na governor ametuambia hapa, the last time you came to Kapsabet, you came here as deputy president. But many people didn't know you are just deputy president kwa jina tu. Ile mamlaka yote ya deputy president, you are very beseeched deputy president, ilikuwa imepewa wengine. Lakini wewe ukaangalia mahala nguvu zako zinatoka na ukamwangalia Mwenyezi Mungu. Na ndio kila Jumapili hatuna wasiwasi tukijiunga na wewe kuja kumshukuru Mungu, sababu vile Didmus amesema ni Mwenyezi Mungu alitufikisha mahali tumefika wakati huu. Na Bishop, nataka nikuhakikishie pia tunamtegemea Mwenyezi Mungu kuendelea mbele, yale mengi yako mbele yetu na changamoto nyingi zilizoko nchini yetu, hasa changamoto ya uchumi wa nchi yetu ambao ulikuwa umezorota sana. Na najua Bishop, sijui ni macho ya roho ama ni gani, ulisema kuna inakaa walitegemea mambo mengine, na ni kweli. Hata ulisema wengine ni kama walitegemea bangi, sijui nini. Nikasema inaweza kuwa ni ukweli, kuna wengi hata walitegemea nguvu zao na maofisi waliokuwa nazo, lakini nguvu ya Mwenyezi Mungu na hawa wananchi ndio ilisimama na ikasimamisha hii serikali. Mheshimiwa Rais, ulikula kiapo, and in your oath of affirmation and your oath of taking office as president, you swore before man and before God that you shall obey, you shall protect, and you shall defend the Constitution of our Republic. And you have that power, Your Excellency, today. You must obey, you must defend, and you must protect our Constitution and all the laws established in our Republic. Last night, Your Excellency, nilisikia yule mtu wa kitendawili akisema ati wataandamana ili wewe ufanye mambo ambayo ni kinyume cha sheria na kinyume cha katiba. Akatuambia that you must now reinstate to office the four commissioners who were removed from office pursuant to the provisions of our laws and the Constitution. Your Excellency, I want to tell you, you must exercise your authority without fear, without favoritism or ill will. And you must obey our Constitution. You cannot be asked to do that which is unconstitutional and that which is against our laws and our Constitution, Your Excellency. Na tunataka tukuambie sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa pamoja na wewe, pia sisi tulikula kiapo ya kuwa tutalinda sheria na katiba ya nchi yetu, na tuko tayari kusimama na wewe ulinde katiba na ulinde nchi yetu. Na usishtuke na wale wanatishia na maandamano. Nasikia leo wanaambia watu Nairobi wajitayarishe waingie CBD, ati wanafanyia mkutano yao CBD, the Central Business District of our city. And Your Excellency, the other day you told them, abide by the Constitution. And I have heard them severally say that they are exercising their rights under the Constitution, under Article 1 of the Constitution, that says all sovereign power belongs to the people. However, they only read up to that point. But Article 1 says that all sovereign power belongs to the people, and it is exercised only pursuant to this Constitution. Therefore, you cannot exercise your rights outside of the Constitution. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, wakati uliwaambia, if you want to demonstrate, you have your rights to picket and demonstrate, but you must do so pursuant to our laws and our Constitution. Inform the police.
so that they may also offer you security. Therefore, Your Excellency, lives and property of Kenyans. We shall be in the forefront to protect the lives and the property of our people, be it in the Central Business District or in other areas around our country, Your Excellency. Na tusiuziwe uoga, Your Excellency. Najua jana nilisema tukiwa na Deputy President pale Kirinyaga ya kuwa Raila Odinga is a mercenary for hire, and the person who is bankrolling these demonstrations is your predecessor, Mr. President. Because out of political pettiness, he wants to be seen to have been the greatest of all times of the presidents who have served this republic. And I did ask yesterday respectfully to our former president, act in a respectful manner as those that were before you acted. Retire peacefully and allow those who have been given the mandate under the Constitution to exercise their authority in line with the Constitution without either undermining or sabotaging the work that this administration has begun to rebuild the economy that you destroyed under the handshake regime. And ndio maana, Your Excellency, because we know the singular intent of these people is not to picket, is not to force back the Cherera Four into office. Neither is it to reverse the outcome of the August 9th, 2022 elections. Because, Your Excellency, the moment you submit yourself to an electoral process, you submit yourself to the whims and dictates of our Constitution, and therefore you cannot turn back 6 months after and now demand that you have alternative ways of getting access to power and political power in a democratic country like this one. What they are doing is extra constitutional and is tantamount to a coup, and these are acts that are treasonable. And I will ask you, Your Excellency, without fear, without ill will, without favoritism, act decisively. If someone stages a coup under the pretext of pursuit of Article 1 of the Constitution, nobody, as you said the other day, is above our laws. Nobody, including the former Prime Minister and the former President and their families, because their families are bankrolling these demonstrations, Your Excellency, to instill fear in government and the people of Kenya. Na sababu ni mimi nilisema na ndugu yangu Deputy President pia akasema, ile uporaji ilifanyiwa chini ya serikali iliyopita ni lazima ifuatiliwe mpaka tamati, na wale walipora mali ya Wakenya wajue huwezi tumia pesa ulizopora kuja kuhujumu serikali ili usifuatiliwe. Wale ambao walikwepa kulipa kodi, taxation, lazima walipe. Your Excellency, unajua tulisema juzi mambo ambayo inaendelea kwa bunge, na hayo yasikusumbue rais. Through the National Assembly and the Senate, we shall ensure that we hold people to account. Those who looted this country through the Telkom saga will answer. Those who are involved in the KEMSA COVID billionaires will have their day to answer. Hata wale makontrakta na watu wa mafamilia kubwa kubwa walienda kupora mali kupitia wizara ya Kipchumba Murkomen kwa barabara ya kutoka Lamu kwenda Garissa, ya Eastern Bypass, ya Western Bypass, ya Nairobi Expressway, you will have your day to answer to the people of Kenya. And we will not allow you to intimidate us using violence and threats to violence. With those many remarks, Your Excellency, allow me, with a lot of respect, to invite the leader of majority in the Senate to introduce the senators present and give his brief remarks before he invites the other leaders. Kwa hayo mengi, asanteni sana.
Na niko nyumbani.
Asante. Your Excellency the President, Deputy President wetu, Prime Cabinet Secretary, viongozi ambao wako hapa ya Nandi, naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Asante. Nataka nichukue fursa hii kabla sijaongea. Niko na viongozi kutoka bunge la Senate ambao tumekuja nao hapa siku ya leo. Ningependa tu kwa dakika chache niwaite waje hapa mbele ili niweze kuwatambulisha, alafu kisha tupatiane fursa yetu. So colleague senators who are here, tafadhalini kujeni hapa mbele ili wananchi wa Nandi wapate kuwaona na kuwajua. Sio wengi, ni wachache. Nitasema majina yao. Wako karibu watano. Kwa hivyo then nitachukua yule ambaye ako closest na kaunti hii aweze kuzungumza kwa niaba. Kwa hivyo wewe Jack Ma, songa nyuma kidogo. Huyu wa kwanza ungesimama tu hapa ili nifanye introduction. Karibia. Wa kwanza anaitwa Senator Murango. Yeye ni senator wa kaunti ya Kirinyaga. Tumpigie makofi. Wa pili anaitwa Senator Essie Okenyuri. Yeye anatoka kaunti ya Kisii. Tumpigie makofi. Wa tatu ni Senator brand new, amechaguliwa hivi majuzi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, anaitwa William Kisang, tumpigie makofi. Ya wa nne ni mzee wa kazi, chuma ya zamani, Mzee William Cheptumo. Wa tano na wa mwisho ya hao viongozi ni senator wa kaunti jirani ya Uasin Gishu, Senator Jackson Mandago. Tumpe dakika yake moja. Karibu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, viongozi wenzangu, viongozi wa makanisa yetu hapa na wananchi wa Nandi, Bwana asifiwe. Your Excellency, Mungu kwa kutupa nafasi ya kurudisha shukrani. Kuna mambo mengi ya kushukuru, na mimi nashukuru Bishop Eli Rop kwa ile neno la leo ambayo amesema kila kitu inafanyika kwa mpango ya Mungu. Na wakati ulisema hivyo, nikakumbuka wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa Sunday school. Ilikuwa inasema, "Ni lazima itimie kulingana na mapenzi, mpango yake ya Mungu ni lazima litimie kulingana na mapenzi." Asante sana. Taifa la Kenya itainuka. Your Excellency na naibu wako na mabaraza la mawaziri na wale wote ambao umewapa nafasi kwa ile mpango ambayo mnaweka ya uchumi ya Kenya, Your Excellency, we have no doubt in our mind that the economy of this country will be revived. And those who destroy the economy have no moral authority whatsoever kutuambia gharama ya maisha imepanda. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono na tunashukuru Mungu alikupa nafasi uwe rais na akatupa nafasi sisi viongozi wengine ili kwa wakati ya mwisho, Your Excellency, kwa ile mambo ya mipango ya maendeleo ambayo imefanywa, Biblia pia inatuambia kwa yale yote uliibiwa kwa ule muda utarudishiwa.